Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala al-mabuthi rahmatan lil alamin wa alihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal faqad faza al-muttaqun. Al-ikhwa al-afadhil, ndugu zanguni katika imani na wale wote wafuatiliaji wa vipindi vyetu Africa TV Swahili, karibuni katika Bulughul Maram. Bado tunaendelea kupeana elimu, kukumbushana kuhusiana na sijidatu asahwi, kwa maana mtu amesahau ndani ya sala, kapunguza au akazidisha au akawa na shaka. Kuna sijida mbili mtu anazisujudu zinaziba lile pengo. Katika kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya Dhulyadaini. Mtume katika swala ya dhuhuri ama alasiri, badala ya raka nne aliswali raka mbili akatoa salamu. Baada ya kupewa taarifa kwamba ameswali raka mbili, Mtume akamalizia zile mbili zilizobaki akasujudu sahau baada ya salamu. Tulitoa mafunzo mengi katika hiyo hadithi, ikiwemo uwezekano wa kusahau kwa mitume na mambo mbalimbali. Lakini faida mbili tatu ambazo tumalizie hiyo hadithi kabla ya kuingia katika somo jipya, kwamba tunapata faida pia katika kisa kile cha mtume kusahau katika hadithi Dhulyadain, kwamba inna sujuda, yani faida nyingine kwamba inna sahwa al-imami lahiqun bil ma'mumina litamami al-mutaba wal iktida. Imamu akisahau, kusahau kwake kuna wahusu pia na maamuma, na hii yote ni ukamilifu kumfata imamu. Imamu akisahau, na wewe unahusika na sijida tu za sahau. Pia walianna ma taraa min naqsin ala salati al-imam yalhaqu bil ma'mumina ma, mapungufu yaliyotokea katika swala ya imam automatically na maamuma yatamgusa, ndio maana na yeye analazimika asujudu sambamba na imamu wake sahau. Mazingira ya sijida tusahwi kabla ya salamu, baada ya salamu au wanawachuoni wengi wanaona hii ikhtilafu ya wanachuoni. Alhanafia wanasema baada ya salamu, Shafiia kabla ya salamu, wengine wameleta tafsili. Wanachuoni wengi wanaona hii ikhtilafu ni katika ubora, kwani bora tusujudu muda gani? Lakini wao wanaona hii sijida tusawi muda wote utakao sujudu kabla salamu au baada ya salamu itakuwa ni inafaa. Al-Qadhi Iyadh Al-Yahsubi Al-Maliki rahimahullah, Qadhi Iyadh anasema la khilafa baina al-ulama annahu law sajada ba'da as-salami au qablahu liziyada au an-naqsi annahu yujzi'u. Yeye anasema hakuna ikhtilafu kati ya wanawachuoni kwamba akisujudu kabla salamu au baada, sawa sawa tatizo lake ameongeza kitu katika swala au amepunguza, hamna neno, inatosha tu, swala iharibiki. Wa innama ikhtilafuhum fil afdali, ikhtilafu ya wanachuoni unaosikia Al-Hanafia wanasema baada ya salamu, Shafiia kabla salamu, wengine kadha, bora ni muda gani? Hii ni kauli ya Qadhi Iyadh. Lakini wapo baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, swala la kabla salamu baada ya salamu ni swala la lazima. Kwa mfano Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Ash-Sharh al-Mumti' ya amekosoa hii kauli ya kwamba bwana unaweza ukasujudu muda wowote ule kabla salamu au baada. Sema hapana, hadithi nyingine zikuja Mtume akamuamrisha, akaamrisha pasujudiwe. Kwa hiyo ile amri ameamrisha isujudiwe kabla au baada inatia uzito kwamba jambo sio la kihiari hivi. Almuhimu, lakini kauli ya maulama wengi kwamba sawa sawa uwe umepunguza, umezidisha au shaka, sijida tusahwi una uwezo wa kusujudu kabla salamu au baada.
Lakini mchanganuo mzuri kusema kweli ni ule kama mapungufu ni kabla, kama ni ziada ni baada. Faida nyingine, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah mlipe kheri, asema naye anazungumzia sala zito, sijidatu sahwi ina tashahudu, itabidi usome tahiyatu tena. Kwa mfano ushaongeza haraka, ushafanyaje, ushakosea, unataka kuweka sijidatu sahwi, lazima usome tahiyatu maalum kwa ajili ya sahau, ukiachana na ile tahiyatu ya kawaida. Ibn Taymiyyah anasema atashahudu ba'da sajidatai sahwi lam yarid fihi shay'un ayu shay'in min aqwali rasul, kutoa tashahud baada ya sahau, baada ya sijida mbili za sahau ukatoa tahiyatu kabla ya salamu, hakuna kilichothibiti katika hadithi za Mtume. Kuna hadithi inakuja mbele utaisikia hapa, lakini haina nguvu. Kwa hakuna hadithi yenye nguvu kwamba baada ya sijida mbili za sahau kabla ya salamu usome tahiyatu, hakuna. Lakini si maneno yake, hata vitendo vyake. Bali tumeona hadithi ya Abdullah ibn Buhaina anasema Mtume akasujudi sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Hii inaonyesha baada ya sijida mbili tu salamu mubashara tawali. Kwa hiyo wale baadhi ya maulama wanaosema kwamba baada ya sijida mbili za sahau itabidi usome tahiyatu afu ndio utoe salamu, wanachotegemea sana sana ni hadithi fulani ambayo ina matatizo, ni dhaifu, utaiona hapo mbele. Lakini mafunzo mengine ya hadithi ya Dhulyadain, an-nafsu al-kabiratu tush'iru bin-naqsi alladhi ya'tariha li'annaha alifat al-kamal fala taqifu dunahu. Nafsi kubwa, nafsi nzito inahisi mapungufu yakitokea. Mtume baada ya kuswali rakaa mbili katika nne akatoa salamu, alienda kwenye ukuta, kwenye ubao akaulalia. Naam, nafsuhu kabira la shak. Kwa hiyo hichi ni kitu kwa muda mwingine mbona kama haijatulia vizuri. Kwa nini hivyo vyote? Liannaha alifatil kamal. Hii nafsi imezoea ukamilifu, imezoea swala kamili na nini. Kitokea tatizo dogo tu kuna hisia fulani zinakuja. Ni wewe ukijiona upo hivyo, mabruk, vizuri. Wa ila asiyezoea ukamilifu, kutenda ibada kwa ukamilifu, yeye mswali rakaa moja saba jioni ya salamu tu makhalas, hakuzoea, hamna anachokifahamu maskini. Lakini al-anfus al-kabira, nafsi kubwa kubwa, la dosari kidogo tu nahisi mapungufu makubwa, sababu zimezoea ukamilifu, kama ilivyokuwa nafsi ya Mtume na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ijlalu sahabati linnabi sallallahu alayhi wasallam wa i'dhamuhum iyyahu wa haibatuhum minhu. Tunajifunza namna masahaba walivyokuwa wanamtukuza Mtume, tukuza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar na Umar, rafiki zake wa karibu, wakwe zake, wamekaa kimya, atakwenda kumuuliza Mtume. Watoto wao ndo waliolewa, yaani katika hali ya kawaida kwamba wao kama ndo wao ndo walioozesha, lakini huyu ni Mtume. Manzilatu risala a'dham, daraja la utume kubwa kuliko masala ya musahara na nini, ukwe. Walitulia pembeni, haiba kabira, haiba kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi heshima na sunna za Mtume kwa wapi? Yaani mtu ameshika kitabu cha hadithi angalau kwamba da, haya maneno ya Mtume haya, da. Kiambua hadithi kama ameambiwa maneno ya shair, kama ameambiwa yani kaanna shay'an lam yakun.
Inna sujuda sahwi ka sujudi sulbi sala fi ahkamihi idh law ikhtalafa anhu labayyan sallallahu alaihi wasallam. Sijida ya sahau ni kama sijida zingine ndani ya sala. Takbira unavyopiga, unavyosujudu, dua unaosoma, nyiradi mle vile vile, hamna dhikri maalum, hamna. Kama kungekuwa kuna tofauti yoyote kati ya sijida tusawi na zingine, Mtume angetubainishia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wale baadhi ya maulama wanaoona baada ya sijida ya sahwi kabla ya salamu usome tashahudu tahiyatu, dalili yao ndio hiyo hadithi inayofuata sasa, lakini haina nguvu. Ndio maana Ibn Taymiyyah na wasomi wengine wanasema hii sijida tusawi kumaliza ni salamu tu mubashara, hakuna tashahudu mpya hii sijida. An Imran bin Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume swalla bihim, aliwasalisha, fasaha, akasahau. Mtume aliwasalisha swala fulani akasahau, fasajada sajidataini, akasujudu sujida mbili, thumma tashahada, kisha akasoma tashahud, thumma sallam, kisha akatoa salamu. Hadithi ya Abu Daud na Tirmidhi wa hasanahu. Imam Tirmidhi akasema ni hasan, na amepokea al-Imam al-Hakim na kuisahihisha. Hadithi ya Imran inaonyesha kwamba ukisahau katika sala ukaswali sijidatu asujud, sijidatu sahau, kabla ya kutoa salamu usome tahiyatu. Lakini hadithi kwa upande wa sayansi ya hadithi, ulumu sunna, ina matatizo. Ya hadithi ni shadh. Wa ashudhudhu ish mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu. Hadithi ikapingana na hadithi sahihi zaidi kuliko ile, hilo ni tatizo. Tumesoma hadithi nyingi katika Bukhari, katika Muslim, tumeona Mtume amesujudu tu, hajasoma tahiyatu mpya wala nini. Kwa hiyo hii hadithi ni ghairu mahfudh, ina matatizo. Ndo hata ukiangalia maneno ya wanawachuoni wakubwa wakubwa kuhusiana na kusoma tahiyatu kabla ya salamu katika sahau, wasema hapana. Kwa mfano katika hii hadithi ili tamko kwamba thumma tashahada, kisha Mtume akasoma tashahud, ili tamko Ibn Sirini anasema lam asma bitashahudi shay'an, sijasikia lolote mimi kuhusiana na kusoma tashahudi kabla ya kutoa salamu katika sahau. Twende mapumziko, alafu tuwe pamoja hapa. Hayakumullah.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillahi wa salatan wa salaman ala nabii wa ba'd. Bado tunaangalia hadithi mbalimbali kuhusiana na sijidatu au sujudu sahwi. Ibnul Mundhir rahimahullah amesema la ahsibu tashahuda fi sujudi as-sahwi yathbut, sidhani. Ibn al-Mundhir yule wa al-Ijma, msomi mkubwa wa sheria, anasema sidhani kama kusoma tashahudi baada ya sijidatu sahwi kuna thibiti, sidhani kama kuna thibiti. Hilo ni jambo la uzushi.
Na hichi kipande kwamba Mtume akasoma shahada baada ya sijidatu sahau, kabla ya salamu akasoma shahada, mabingwa hadithi wamekidhoofisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillahi wa salatan wa salaman ala nabii wa baad. Bado tunaangalia hadithi mbalimbali kuhusiana na sijidatu au sujudu sahwi. Ibnul Mundhir rahimahullah amesema la ahsibu tashahuda fi sujudi as-sahwi yathbut, sidhani. Ibn al-Mundhir yule wa al-Ijma, msomi mkubwa wa sheria, anasema sidhani kama kusoma tashahudi baada ya sijidatu sahwi kuna thibiti, sidhani kama kuna thibiti. Hilo ni jambo la uzushi. Na hichi kipande kwamba Mtume akasoma shahada baada ya sijidatu sahwi, kabla ya salamu akasoma shahada, mabingwa hadithi wamekidhoofisha. Al-Imamu al-Baihaqi, Shafi, Al-Hafidh ibn Abd al-Barri, Maliki huyo, wote hawa hii ziada au hichi kipande wanakitilia shaka. Waqala kathiru min almuhaqiqin, wachambuzi wengi wa mambo ya kidini, maulama wasema innahu laysa fihi dhikru tashahudi, katika hii hadithi hakuna kabisa habari, hakuna utajo wa tashahudi, hakuna kwamba eti Mtume baada ya kusujudu sijida mbili alisoma tahiyatu kisha ndo akatoa salamu. Hadithi hakuna hicho kipengele, kipengele hicho hakipo. Hicho kipengele amekitaja mtu mmoja tu, Ash'ath, katika wapokeaji wa hadithi mtu mmoja ndo amekitaja hicho. Wakad khalafa ghairu min alhufadh, wakad khalafa ghairahu min alhufadh, amepingana na wasomi wenzie wakubwa mahufadh, fahuwa shadh, maneno yake yanahesabika ni shadh, yamepingana na maneno ya wakubwa zaidi. Naam, tukiichambua hii hadithi ambayo hata hivyo haina nguvu sana, inayoonesha kwamba Mtume za salam alisahau akasujudu sijida mbili kisha akakaa tahiyatu kisha akatoa salamu, ambayo ni hadithi ambayo hata wanawachuoni wa muda huu wameidhoofisha. Kwa mfano hapa Sheikh Al-Albani katika Irwaul Ghalil ameidhoofisha hiyo hadithi, hadithi ya 403, sema hiyo ni hadithi shadh. Sasa hiyo hadithi inayoonesha kusoma tashahud ni moja kati ya riwaya za hadithi iliyopita, hadithi ya Dhil-Yadaini. Ile hadithi ya Dhil-Yadaini riwaya yake moja hapo ndio hii inaonesha Mtume alitoa tashahudu baada ya sijida mbili. Naam. Sijida ya hapo ilitokea baada ya salamu kama ilivyokuja katika hadithi ya Dhil-Yadaini. Hadithi imesema wazi kwamba alisoma tashahud baada ya sijida, lakini katika sanadi sasa kuna matatizo. Wa huwa madhhabu taifa min ahli alilmi, huu ni msimamo wa baadhi ya wasomi wamechukulia hiyo hadithi, wakiwemo Hanabila na Maliki, wafasi wa madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wafasi wa madhhabi ya Imam Maliki. Dalili yao kubwa ni hiyo riwaya, wao wameiona sahihi, wabitali wanasema ukipatwa na sahau ukasujudu sijda sahwi kabla ya kutoa salamu usome tahiyatu mpaka mwisho. Lakini wasomi wengine, kwa mfano katika Sharhu Zad wasema wa in ata bisujudi sahmi ba'da sala jalasa ba'da wa tashahada wujuban atashahud al-akhir thumma salam li'annahu fi hukmi al-mustaqil fi nafsihi. Hawa ndo wanaokubali tashahudi. Wanasema kama sahau ataileta baada ya salamu, baada ya sahau atakaa chini atasoma tashahudi ya lazima kama ile tashahudi ya mwisho ile Ataisoma ile alafu ndo atoe salamu. Na hii ni kauli ya mwanzo ya baadhi ya wanawachuoni wanaosema katika sahau tashahudi ipo. Walqaulu thani yusallimu wala yatashahad. Kauli ya pili, imamu baada ya sahwi atatoa salamu tu, hakuna haja ya kukaa tahiyatu, hakuna. Atatoa salamu tu bila kukaa tahiyatu. Yusallimu wala yatashahad. Kwa nini? Kwa sababu haijathibiti hadithi ya kulazimisha kutoa tashahudi. Hii kauli ya kwamba hapa hakuna tashahud ikhtarahu Taqiyuddin. Mwanachuoni Taqiyuddin ameichagua hii, Al-Muwaffaq Ibn Qudama na wengine mbalimbali, wala'allahu al-arjahu insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hadithi zinaendelea mbalimbali, tutakuwa tukizisoma kwa muda mbalimbali katika masala ya sahau, lakini ieleweke kwamba hizi ndo sehemu ambazo inajulikana imamu ana elimu au hana. Yakitokea haya matatizo, ndo imamu hapo anapimwa kama ana elimu ama kinyume chake. Kwa hiyo tunatakiwa tusome huu mlango wa sijidatu sahwi, tusisikilize kelele za baadhi ya watu kwamba kila siku usoma hii, kila siku sijidatu sahwi, kila watu wanatengeneza ndege tu wanafanyaje. Bado hazijaeleweka, bado hazijaeleweka. Kwa hiyo kusoma na kusomesha hivi vitu yaumiyan daily ni muhimu. Sijifanye mtu kwamba ameelewa, kumbe Waislamu wengi wanasali wakiwa na makosa. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kuisoma dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ambacho aliambiwa aombe ziada zaidi ya elimu. Waqul rabbi zidni ilma, e Mola wangu nizidishie elimu. Mtume ameambiwa hivyo aseme. Kwa hiyo kukifahamu kitu kama anavyosema Shaukani ni bora kuliko kuto kukifahamu. Bas elimu mbaya ni zile elimu zinazofundisha maasi, mambo ya haramu ya ramli na nini. Hizi elimu haifai kuzisoma, ni kupoteza muda na kujiingiza katika maasi na kusaidia uovu uenee. Katika kipindi kijacho inshallah tutaiangalia hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, moja kati ya hadithi tano ambazo ni umda, ni msingi wa masala ya kusahau katika sala. Katika hadithi hiyo Mtume sallam anasema, idha shakka ahadukum fi salatihi, mmoja wenu akipatwa na mashaka, akipatwa na wasiwasi, shaka katika sala yake, ikawa ajui ameswali rakaa ngapi, hivyo ameswali rakaa tano, nne au tatu. Hadithi inasema shaka itupe pembeni, ajengee yakini, ajengee yakini. Kisha asujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Akifanya hivyo, fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatahu, kama ikitokea wasiwasi wake ile rakaa tatu ya nne ya tatu ya nne ikawa kumbe ilikuwa ya nne, kwa hiyo aliongeza ni ya tano, basi zile sahau zitamwekea kheri katika swala yake. Na kama amekamilisha swala vizuri, ina maana wasiwasi wake ulikuwa sahihi, ilikuwa rakaa tatu labda akakamilisha moja vizuri, sijida sahwi zitakuwa na kazi ya kumuuzi shetani. Yaani maana yake ni kwamba unaposujudu sahwi hauna cha kupoteza. Kwa mfano tatizo lako ni wasiwasi, mimi naswali insha sasa hivi sijui ni raka ya nne au ya tatu. Jengea yakini. Kujengea yakini ni kuamini hesabu ya chini ya tatu, baadaye unaongeza moja.
Sasa tegemea, unaweza ukaongeza kweli ulikuwa tatu kweli ikawa ya nne, unaweza ukaongeza ikawa ule wasiwasi wako ilikuwa raka ya nne, wewe ukaona ya tatu, baadaye sahau. Ndio shekhe anakwambia hapa, au Mtume anasema tunapoongeza kutokana na wasiwasi, baadaye tukaleta sahau, hatuna cha kupoteza. Kama ni wasiwasi tu rakaa zilikamilika, alhamdulillah, sahau inamuuzi shetani kwa sababu tumesujudu na yeye hapendi. Na kama mapungufu yalikuwa kweli, sahau hii italeta jabrul wahan, itadhibiti yale mapungufu yasiendelee kuwepo yakaathiri malipo. Kwa hiyo ndo hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri tutaisoma kwa urefu katika muda mwingine, kwamba Mtume anasema idha shakka ahadukum, mmoja wenu akipatwa na shaka katika sala yake, falam yadri kam salla, ikawa ajui ameswali rakaa ngapi, tatu au nne, aitupe shaka, ajengee yakini. Kujengea yakini ni kuchukua idadi ya chini. Lakini ipo hadithi nyingine sema faliyataharra sawab, ajitahidi hivyo mbili tatu, achukue kauli ambayo moyo wake umemili. Yote hayo tutakuja kuyazungumza katika durusi zingine. Muhimu tuwe makini, tupunguze kusahau katika swala. Tukisahau tujue nini cha kufanya ili swala yetu iwe sahihi. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah anasema ma kana fi sahabati muwaswas walau adraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almuwaswasina laqatalahum. Anasema katika maswahaba hakukuwa na hawa wenye tatizo la waswasa sana, swali ngapi kila siku kila dakika hapa.